Onekana mengine yamekwisha punguzwa, basi nayo yanaweza yakaletwa. Sasa hivi hakuna huo utaratibu, ndio maana malori yanajaa, yanafunga barabara, na mwisho wa siku wananchi wetu ambao wanawahi kwenda makazini, wanawahi kwenda kutibu watu, wanawahi kwenda kufundisha watoto wetu, wanawahi kwenda kufanya shughuli zingine zenyeti, wanakosa kwenda kufika kwa haraka. Na kama kuna mgonjwa alihitaji daktari bingwa, anaweza hata kufariki kwa sababu ya foleni kubwa ambayo tunakuwa tumekwisha isababisha. Na jambo la nne, tumekubaliana kwamba sasa lazima kuwe kuna commitment na seriousness katika investment, kwa sababu hapa tulipo ni kwamba haya ni maeneo ya TPA, lakini TPA, mnakumbuka TPA ni mkono wa serikali, lakini masuala ya uwekezaji kwa kutumia mkono binafsi au kwa kutumia private sector hayajaanza leo. Kwa hiyo hapa pamoja na kwamba yupo TPA, lakini amefanya partnership na kampuni binafsi ambazo zinatoa huduma za kibandari, na kwa mantiki hiyo mtu ambaye anaagizwa zaidi katika eneo hili ni TPA, ili sasa amsimamie vizuri mbia katika shughuli hizi, na mwisho wa siku wananchi wasiweze kulalamika na kupoteza ile taswira ya nchi yetu, kwa hasa wale nchi ambao wanaagiza mizigo yao kutoka Tanzania kwenda katika nchi za China, kwenda Asia na baadhi ya mataifa huko Ulaya. Na jambo la mwisho, tumelipongeza jeshi la polisi na hasa kitengo cha usalama barabarani kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya na ambayo wamekuwa very manual. Wamekuwa very manual kwa sababu ya human capital yao, pamoja na kwamba inaweza kuwa ni kubwa, lakini haiwezi wakati wote kufanya kazi moja. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba taasisi hizi zote zifanye kazi sasa ya kusaidia jeshi la polisi na hasa katika kitengo cha usalama barabarani ili kupunguza foleni, kuleta usalama, lakini zaidi pia miji yetu isionekane all the time imejaa, jambo ambalo linapelekea mji kuonekana ni mchafu hata kama mji unaweza kuwa ni msafi. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tumekubaliana, ikiwa ni mwendelezo sasa wa kuhakikisha kwamba taswira ya bandari ya Dar es Salaam inabaki kuwa ni bandari nzuri, bandari ambayo iko kwa haraka. Na jambo jingine la mwisho, ndugu zangu, ni kwamba tukifanya haya mambo yote yakaenda vizuri, maana yake kuna vitu vingine vingi sana katika mnyororo wa kiuchumi, katika mnyororo huo wa bandari, katika mnyororo huo wa usafirishaji, mambo yanaweza kuwa ni mazuri. Mtu mwingine ambaye pia tumekubaliana kwamba ni lazima naye aweze kurekebisha sera yake ni mtu wa reli, kwa sababu hii mizigo inatoka Kongo, inatoka Zambia. Tungeweza pia pale Tunduma kukifanya kuwa kituo kikubwa cha kufanya haya mengine yote na mizigo hii ikaja kwa reli, ili kupunguza pia msongamano mkubwa ambao uko hapa. Sasa hayo yanahitaji marekebisho madogo au machache ili tuweze kufikia huko. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tumekubaliana, na hakika ndani ya wiki mbili ambazo tumepeana watafanya, na mimi nitaingia hapa kabla ya wiki mbili kuisha ili pia niweze kuangalia mwenendo. Ninachukia mtu ambaye hayuko serious na kazi. Nachukia mtu ambaye muda wote anatamani kusimamiwa. Nachukia usanii katika biashara. Nachukia masuala ambayo hayaleti uzalendo katika taifa. Na baadaye tunahamasisha watu wawe wazalendo wa taifa lao na wafanye kazi kwa mustakabali mpana wa kuangalia kizazi ambacho rais anakiongoza.
Nashukuru sana, leo tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa TPA pamoja na kampuni ya Bravo, na sisi tuliitwa kama halmashauri, na kimsingi ni kwamba tumepokea maelekezo yote aliyotoa mkuu wa mkoa na tumepokea, na tumesema mara baada ya kikao hiki tutakaa na uongozi wa TPA pamoja na Bravo kujadiliana namna nzuri ya kuweza kulitengeneza hili jambo. Tumepokea, ametupa mambo mengi kiuchumi katika manispaa yetu ya Ubungo na tumepokea, na nazungumza kwa niaba ya baraza la madiwani CMT, wote kwa pamoja tumepokea hili jambo na tuyafanyia kazi mara moja kama alivyoelekeza katika maelekezo hayo.
Kwa jina naitwa Abedi Galusi, ni kaimu mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Kiufupi tu tumepokea maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hususan katika utengenezaji wa access road ya kuingia katika bandari hii kavu ya Ubungo, lakini vile vile kushirikiana na halmashauri katika kutafuta eneo kwa ajili ya kuweka malori kabla hayajaja hapa bandarini. Napenda kuwaambia wateja wetu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaendelea kusimamia shughuli zake na kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee kuleta mizigo katika bandari yetu.
Kwa majina naitwa Bosco Haule, ni msimamizi wa shughuli zote za uendeshaji kwa kampuni ya Bravo. Nipende kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ujumbe wote waliotutembelea siku ya leo. Tumepata kikao kazi ambacho kimeleta mjadala mzuri sana wa kutatua changamoto zilizopo eneo hili. Maelekezo yake pia tumeyachukua, ambayo mojawapo ni kuhakikisha magari hayaingii hapa isipokuwa yakiwa yameitwa, na tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA na nafikiri tutaendelea na mjadala huo.
Kwa ajili ya kuhakikisha magari hayo yanabaki Misugusugu kabla hayajafika hapa ili kuondoa huo msongamano. Hiyo itakuwa ni short term solution. Lakini kwa mtazamo wa kuangalia kuelekea mbele zaidi, tunaangalia pia uwezekano wa kupata maegesho mengine kama wenzetu meya alivyosema, tutapata eneo hilo ambalo tutaweza kuyaweka magari kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu swala la msingi, hii madini yanayokuja hapa ni ya thamani kubwa. Kwa hiyo swala la usalama ni lazima lizingatiwe kwa hali ya juu sana. Lakini pia tunaendelea kuongeza ufanisi wa utendaji wetu. Kazi yetu hapa inafanyika masaa 24. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha zaidi, na pia baada ya kutatua tatizo la barabara ambalo limekuwa likitusumbua,